بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام العلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى: باب التيمم. قوله باب التيمم، لما ذكر المصنف الطهارة بالماء، وكان الإنسان قد لا يجد الماء أو لا يقدر على استعماله، أعقبه بالتيمم لأنه بدل منه وخلف عنه، والخلف يتبع الأصل. Alipotaja mwandishi rahimahullah tahara ya maji, na kwa kuwa mwanadamu huenda akakosa maji au maji yapo lakini hawezi kuyatumia kwa udhuru, pengine kwa ugonjwa au udhuru wote mwingine, moja kwa moja akataja mlango wa tayammum, kwa sababu tayammum ni badala ya udhu na ghusl, na siku zote badala hufuata asli. Haiwezekani kutanguliza badala kisha ndiyo asli. Kwa hivyo akataja asl ambao ni tahara ya maji, kisha baada ya kutaja asl moja kwa moja akaingia katika kutaja albadal, wa huwa tayammum. Wal aslu fihi alkitab والسنة والإجماع. Na asl katika ibada ya tayammum ni Quran, falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, aya iko wazi. Kadhalika sunna, kama tutakavyosoma hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu fi sahih, u'titu khamsan lam yu'tahunna nabiyyun qabli. Hadithi taja Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nimepewa mambo matano hakuna mtume yeyote kabla yangu amepewa. Na katika yale aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, waju'ilat liya al-ard masjidan wa tahura. Masjidan bimaana mtu aweza kuswali sehemu yoyote katika ardhi, na tahuran bifathi ta bimaana huwa tahurun fi nafsihi wa yutahhiru ghayrahu, ni tahur katika nafsi yake ardhi, na pia utahirisha yule anayetaka kujitahirisha na ile mchanga ikiwa sababu zimepatikana. والإجماع، قال ابن المنذر رحمه الله تعالى في الإجماع: وأجمعوا على أن التيمم بالتراب ذي الغبار جائز. وإجماع ya wanaovyuoni kuwa tayammum kwa kutumia mchanga ulio na vumbi yajuzu. Hii ni kwa ijma'. والتيمم لغة القصد. قال الله تعالى: ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. فالتيمم لغة القصد، kukusudia jambo. وشرعا هو قصد الصعيد الطيب لمسح الوجه واليدين بنية التطهر للصلاة ونحوها. Na katika sheria tayammum huwa qasdu as-sa'id at-tayyib, ni kukusudia ardhi ambayo ni tahara. Limashi alwajhi, kwa ajili ya kufuta uso kwa vumbi lake, waliyadaini, na viganja viwili, biniyati tatahuri lis-sala, kwa nia ya kujitahirisha kwa ajili ya sala, wa nahwiha, na nyinginezo katika ibada ambazo ni sharti uwe katika hali ya tahara unapotaka kuzifanya. Wa huwa min khasa'is hadhihi al-umma, tayammum ni katika khasa'is za ummati Muhammad, bimaana hakuna umma yoyote kabla ya ummati Muhammad alayhi salatu wassalam ambao wameruhusiwa kufanya tayammum. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى في مجموع الفتاوى: هو من خصائص المسلمين ومما فضلهم الله به على غيرهم من الأمم. Tayammum ni katika khasais za Waislamu, wala hakuna umma wowote kabla ya Waislamu walioruhusiwa na kuwekewa tayammum. Kwa hivyo ni katika vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha huu umma juu ya umma wengine waliopita. Thumma qala fa fi sahihaini an Jabir ibn Abdullah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala u'titu khamsan lam yu'tahunna nabiyyun qabli. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nimepewa mambo matano hakuna mtume yoyote aliyepewa kabla yangu. Kisha akaorodhesha na kusema nusirtu birru'bi masirat shahrin, nimenusuriwa kwa kutiwa hofu maadui zangu kwa umbali wa mwendo wa mwezi mzima, yani kabla ya kuwavamia tayari wana nini? Wana hofu. Waju'ilat liya al-ard masjidan wa tahura, na mimi nimefanyiwa hii ardhi yote kuwa ni msikiti na ni tahur, naweza kujitahirisha kwa kutumia mchanga wake na vumbi lake, bimaana kutumia kwa tayammum. Fa ayyuma rajul min ummati adrakathu as-sala falyusalli, hakuna udhuru wa sala, popote inapokupata ile sala basi una msikiti wako na ni ardhi na una cha kujitahirishia, ikiwa sio maji nini, mchanga. Alhadith. Kwa hivyo kwa ushahidi wa hii hadithi, u'titu khamsan lam yu'tahunna nabiyyun qabli, bimaana hakuna umma wowote kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumiliza ambao mpewa nini, ibada ya tayammum au rukhsa ya tayammum. قوله وهو النوع الثاني من الطهارة، وقد سبق بيان النوع الأول وهو الطهارة بالماء. Hii ni aina ya pili ya tahara, na tumetangulia kutaja aina ya kwanza, nao ni kujitahirisha kwa kutumia nini? Kwa kutumia maji. قوله وهو بدل عن الماء، اختلف العلماء في أن التيمم هل هو بدل عن الماء أم مبيح. Wamekhtalifiana wanaovyuoni, je, tayammum ni badala ya maji ama ni mubih ya kuruhusu tu kufanya ile ibada na wala haiondoi ile hadath uliyokuwa nayo. Pengine mtu akiona lafdhi hii mubih ama badal aona labda tofauti ni ndogo, lakini ndani yake kuna tofauti kubwa sana baina ya wale wanaovyuoni waliosema ni mubih. Mubih bimaana imewekwa kwa ajili ya kukujuzishia wewe kufanya zile ibada ambazo imewekwa sharti tahara, na badal ni kuwa ni badala yake, bimaana kama vile maji basi tayammum ni vile vile katika ahkam, kuwa kile kinachoruhusiwa kukifanya unapotawadha kwa mfano ndiyo hivyo hivyo katika tayammum. Kile unachoruhusiwa kukifanya katika gosho ya janaba Hivyo hivyo ndio inavyokuwa nini? Tayammum. Hiyo ndiyo maana ya badal. Na mubih ni kuwa inapofika wakati wa swala sasa huna maji, wa tayammum ili ikujuzishie tu wewe kuiswali ile swala, kisha ukimaliza ishafanya nini? Ishakwisha ile tayammum, isha expire. Uongojea watakusoma Quran tena, wafanya tayammum wasoma Quran. Ukimaliza kusoma Quran watakusoma rakaa mbili kwa mfano, ume tayammum kaswala alfajiri, watakusoma Quran, nenda tena katayammum kusoma Quran. Ukimaliza watakusoma rak'atayn mfano za dhuha, uende tena kufanya nini? Tayammum, kwa sababu ni mubih. Kisha uswali tena rakaa mbili. Ukimaliza rakaa mbili ishafanya nini? Isha expire, kwa lugha ya kisasa ili nieleweke. Hiyo ndiyo maana ya mubih, yabeba maana hivyo. Ama tukisema ni badal, bimaana nikitayammum kwa ajili ya salati alfajiri kwa mfano, nitatayammum, nitasali alfajiri, nitasoma Qur'ani, nitaswali shuruq, nitakwenda huku, nitakwenda kule, maadamu sijatangua tayammum yangu ninabaki katika nini? Hali kama ile. Mshaona tofauti eh? Tayib. Sheikh As-Sa'di rahimahullah hapa sema wa huwa badalun anil ma, ni badala ya maji. وهذا القول الذي اختاره العلامة السعدي رحمه الله تعالى هو الراجح إن شاء الله. Na hii qaul aliyoichagua al-Imam As-Sa'di rahimahullah ndiyo kauli iliyo na uzito zaidi insha Allah. Wa maanahu anna at-tayammuma iwad wa khalaf 'anil ma, na maana yake ni kuwa tayammum ni badala ya maji. Kwa hivyo yanapokosekana maji pale pale atumia tayammum na yafanya kazi ile ile ya nini? Ya maji. Wala yajuzu ma'a wujudihi, ay ma'a wujudi alma, haijuzu kutayammum ikiwa yale maji yapo, kwa sababu tayammum ni badala ya maji. وقد رجح هذا القول جمع من الحفاظ والمحققين، na wameitilia nguvu hii kauli na kuipa tarjih kikundi sio kidogo katika hufadh na muhaqiqin. منهم شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى كما في مجموع الفتاوى. شيخ الإسلام يكون kwa kauli ya kuwa ni badal. كذلك ابن القيم رحمه الله تعالى في زاد المعاد، والصنعاني في سبل السلام، والشيخ ابن باز كما في غاية المرام، والعثيمين في الشرح الممتع. Hao wanaovyuoni wote wamekwenda kwa kauli ya kuwa kauli rajih ni kuwa tayammum ni badala ya nini? Ni badala ya tahara ya maji. Kwa hivyo kile ambacho chajuzu kukifanya kwa tahara ya maji pia chajuzu kukifanya kwenye nini? Tayammum. وفي نيل المآرب للبسام، الشيخ البسام أنا maneno mazuri sana katika kutilia nguvu hii kauli, asema rahmatullah alayhi: إن البدل يأخذ حكم المبدل منه في كل شيء. Hii badala yachukua hukumu ya kile kilichobadilishwa, yani iliyokuja badala yake katika kila kitu. Tayammum imekuja badala ya kutumia nini? Maji. Kwa hivyo kila ahkam zinazochukuliwa na maji pia tayammum itachukua zile ahkam zote bidun istithna. فإذا عرفنا هذه القاعدة، tukijua hii qaida, qaida gani? أن البدل يأخذ حكم المبدل منه في كل شيء. مفهوم هذا؟ Tuko pamoja? Naam. طيب، فإذا عرفنا هذه القاعدة علمنا أن كل المسائل التي فرق فيها فقهاؤنا بين طهارة الماء وبين طهارة التيمم أنها ضعيفة. Tukishaifahamu hii qaida, tufahamu kuwa hapa kila masala katika masail ambayo wametofautisha fuqaha wetu Baina ya tahara ya maji na tahara ya tayammum wakatoa tofauti, zote ni dhaifu. Liannaha mukhalifatun lihadhihi alqa'ida allati i'tamaduha, kwa sababu ya khalifu yale waliyoweka kuwa ni tofauti hii qaida ambayo pia wao waitegemea na kuikubali. Walianna ma qaluhu lam yubna ala dalilin aqliyin wala ala dalilin naqliyin, na kwa sababu yale masail waliyoyataja kuwa ni tofauti baina ya tahara ya maji na tahara ya tayammum ya mchanga hayakujengewa kwa dalili ya akili wala kwa dalili ya Qur'ani na Sunna naql. Wa inma i'tamadu fi dhalika anna at-tayammum mubih la rafi', bali kile walichokitegemea wao ni kuwa tayammum ni mubih, yenye kukujuzishia wewe kufanya ile ibada ambayo ni sharti kuwa katika hali ya tahara, la rafi' wala haiondoi ile hadath. Ndivyo walivyojengea masail haya. Walhaqu annahu rafi'un lilhadath, na haki ni kuwa tayammum ni yenye kuondoa ile hadath. Wa annahu taharatun shar'iyyatun kamilatun hatta yujad alma au yuqdar ala istimalihi, na kuwa ni tahara kamili ya kisheria ambayo hutumika maadamu maji hayapatikani mpaka yapatikane, au mpaka yule asiyeweza kutumia maji aweze kutumia maji. Wa min almasail ad-da'ifa allati adalu biha 'an alqa'ida, katika masail ambayo ni dhaifu ambayo kwa sababu yake wamepinda katika hii qaida iliyo sawa walioikubali wao, waja'aluha mukhalifa au mukhalifa litaharati bilma, wakaweka kuwa ni tofauti masail haya kutokamana na kujitahirisha na maji. Ni haya yafuatayo: moja, anna at-tayammum la yasihhu hatta yadkhula waqt al-ibada allati yuradu at-tayammum laha. Wale waliosema ni mubih wasema tayammum haisihi mpaka wakati wa ile ibada uingie. Tuseme kwa mfano wataka kuswali salat al-asr, itabidi usubiri wakati wa salat al-asr uingie. Ukishaingia wakati wa salat al-asr ndio ujuzishie kufanya nini? Tayammum, kisha uswali salat al-asr. Hii ni kwa kauli ya wale waliosema kuwa ni mubih wala sio badal wala sio rafi'. Wa ala alqawl bi annahu rafi'un yasihu qabla alwaqt, na kwa kauli ya wale waliosema bali tayammum yaondoa ile hadath, wasema hata kabla ya wakati aweza kutayammum ukaingia wakati wa swala na akaswali. Nifahamu hapa vizuri. Hao wengine wasema la, mpaka wakati wa sala uingie ndio tayammum. Lakini hao waliosema hakuna tofauti baina ya tahara ya maji na tahara ya mchanga ya tayammum, wasema pia kama vile kutawadha, waweza kutawadha kabla ya wakati wa swala, basi pia kutayammum waweza kufanya nini? Kutayammum kabla ya wakati wa swala, ukaisubiri ile swala ikiingia wakati wake ukaswali. Pili, wasema butlan tayammum bi khuruji alwaqti, wakati wa ile ibada ukishaondoka na tayammum pia shafanya nini? Shatanguka. Tuseme kwa mfano ametayammum kwa ajili ya salatu dhuhri, kisha akabaki na tayammum yake kama ile mpaka wakati wa dhuhuri ukatoka, basi kwa kutoka ule wakati tayammum yake tayari ishafanya nini? Ishatanguka, itabidi atayammum tena kwa ajili ya swala ya nini? Ya asri. Hivi ndivyo wanavyosema. Wa ala alqawl bi annahu rafi'un la yabtulu bi khuruj alwaqt, na kwa kauli ya wale wanaosema kuwa ni rafi' ni yenye kuondoa hadath, basi tayammum haitanguliki kwa kuondoka kwa wakati wa ile ibada. Tatu, ta'yinuhu niyyat ma yutayammamu lahu min fardhin Au naflin au ay ibadatin tushra'u laha at-tahara. Kwa kauli ya wale wanaosema kuwa ni mubih, wasema ni lazima wakati wa tayammum ujue ni nia gani, kwa kitu gani wa tayammum. Kwa mfano, mimi na tayammum kwa ajili ya kuswali swala ya sunna, mfano. Kwa hivyo nikitayammum lazima nia yangu iwe na tayammum kwa ajili ya swala nini? Ya sunna peke yake, iwe ni swala ya sunna peke yake, au ibada yoyote ile nyingine ambayo imewekwa ni sharti iwe katika tahara, lazima wakati wa tayammum uwe na nia hiyo. Wa annahu idha nawa bitayammumihi ibada la yusalli bidhalika at-tayammum, la yusalli bidhalika at-tayammum ibadatun a'la minha. Kwa mfano umenuia ibada fulani, tuseme kwa mfano nimetayammum kwa ajili ya kuswali sunna, mara wakati wa faradhi ukaingia, nikasema wacha nifanye nini? Niswali faradhi. Kwa kauli ya wale wanaosema ni mubihi, itabidi ufanye nini? Uregelee tena tayammum, kwa sababu ibada ya sunna iko chini kuliko ibada ya nini? Ya faradhi. Wa ala alqawl bi annahu rafi'un la yushtaratu, kwa kauli ya wale wanaosema ni rafi'un lilhadath, hawakuweka sharti kama hilo, bali wewe tayammum ufanye ibada zote zinazostahili nini? Sharti la tahara. Kwa hivyo waweza kuswali sunna, waweza kusoma Quran, waweza kufanya tawaf, waweza kuswali faradhi, haina tatizo lolote. Kwa hivyo haya masuala yote waliyojengea ili kutofautisha baina ya tahara ya maji na ya tayammum, yote haya masail ni dhaifa, hakuna tofauti. Tumefahamiana sio? Kwa hivyo kaulu rajih ni kuwa tayammum ni badala ya kutumia maji. Kwa hivyo kama vile ni badala, basi pia ahkam zake yabeba ahkam za kutumia maji vile vile, hakuna tofauti. Wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.